الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na risala yetu al-umuru al-mu'inatu ala as-sabri ala adha al-khalq, mambo yanayomsaidia mja juu ya kusubiri juu ya maudhi ya viumbe. Katika masala ambazo zimetangulia tumejifunza kwamba yanaweza kutokea maudhi yakawa yameambatana na dini, kufanyiwa maudhi na wanadamu wenzako kwa sababu tu ya wewe kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa sababu ya wewe kulazimiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya wewe kukemea shirki na kuamrisha tauhid. Basi maudhi kama haya yakikupata, malipo yako wewe utayapata kwa Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo mashahidi wanapokufa katika jihad, nafsi zao na mali zao zikapotea, huwa hawahitaji fidia kwa viumbe. Malipo yao ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah amekwishanunua nafsi zao na amenunua mali zao, na yeye ndiye atakayewalipa. Na sehemu ya pili ya maudhi ni maudhi unayoyapata kutoka kwa viumbe wenzako wanadamu katika maisha yenu ya dunia, katika biashara, katika miamala mbalimbali, katika mambo ya familia, mambo ya kijamii. Haya yenyewe yanaitwa maswaib. Hii ni misiba inatokana au inasababishwa na matendo mnayoyafanya ninyi wenyewe. Kwa hiyo vitu viwili viko tofauti, tutakuwa tumeelewa vizuri. Umeamrisha mema ukakamatwa ukapigwa, umeamrisha mema ukaudhiwa ukafukuzwa msikitini, umekataza mabaya familia ukakutenga. Haya yenyewe yamenasibishwa na dini. Wewe unakuwa katika daraja ya mtu ambaye ni mujahid fi sabilillah. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akakufananisha wewe na mtu ambaye amekwenda fi sabilillah, hana dhamana kwa yoyote, mali yake ikiharibika, nafsi yake ikiuliwa, mdhamini wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na wewe pia katika dini mdhamini wako atakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhi ya pili ni haya tunayoyapata sisi katika maisha yetu, ya wake, ya watoto, ya majirani, ya ndugu, marafiki. Haya yametokamana na matendo yetu sisi wenyewe. Tufahamiana vizuri. Yaani haya ni malipo ya matendo yetu tunayomkosea Mola wetu kila siku. Sasa kwa nini nimeyatanguliza haya maneno mawili? Kwa sababu suala ambalo tunalolingia, suala la 11, Shekhe anatufundisha katika suala hili. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-hadi ashara an yashhada anna as-sabra nisfu al-iman, ni kwamba mja anatakiwa ajue kusubiri ni nusu ya imani. Fala yabdhulu min imanihi juz'an min nusrati nafsihi, asikubali kupoteza fungu la imani yake kwa sababu ya kunusuru nafsi yake. Usikubali ukapoteza nusu nzima ya imani yako, fungu kubwa la imani yako, kwa sababu ya kutetea nafsi yako. Fa idha sabara faqad ahraza imanahu, mtu akisubiri katika maudhi yaliyofanyiwa na ndugu zake, jamaa zake, familia yake, basi akisubiri ameilinda, ameihifadhi imani yake. Waswanahu, na ameizuilia, ameikinga minan naqsi, na mapungufu. Subra ni nusu ya imani. Imani yako iko kamili. Unapoudhiwa unatakiwa usubiri, uilinde ile nusu ya imani. Usiipoteze hili fungu, usilipoteze hili fungu kwa sababu ya kutetea nafsi yako. Kutetea nafsi yako vipi? Kulipiza, kupambana. Usipoteze hili fungu kwa sababu ya kutetea nafsi yako. Hivyo utakapokuwa umesubiri, basi utakuwa umeilinda nafsi yako. Wasanahu minan nafsi, na umeilinda nafsi yako na mapungufu isipungue. Imani yako umeilinda ile imani yako isipungue. Wallahu yadfa'u 'anil ladhina amanu, na Allah ameahidi atawatetea walioamini. Sasa ukishapunguza ile nusu ya imani, manake msaada wa Allah tena hauna. Lakini sio jambo rahisi kulisema hapa kwenye hadhara la kawaida, litajulikana kwenye tukio. Sasa ndo dada yako ameamua, kaka yako ameamua, jirani yako ameamua, jamaa zako ameamua kukuudhi, pale ndio sasa unaangaliwa, unailinda ile nusu au unaiacha ipotee. Ukaweza kusubiri katika yale maudhi umekufanyia jamaa wanaokuudhi, umekasirika, lakini hukuzionyesha zile hasira zako, ukufanya maamuzi yoyote, ukufanya intikamu yoyote, basi umeilinda ile nusu ya nini? Imani. Kwa kuilinda kwako ile nusu ya imani, sasa unastahili kutetewa na Allah tabaraka wa taala. Hii imeeleweka. Ukishindwa kusubiri, maanake Allah inabidi akuache, mzee, endelea mwenyewe. Kwa hiyo umepoteza nusu ya imani kwa sababu ya kuitetea nafsi yako. Yaqulu المعلق الشيخ رحمه حفظه الله تعالى: هذا أيضا من الأمور التي تعين على الصبر. Hili pia ni katika mambo yenye kusaidia mtu kuweza kusubiri. Anna sabra nisfu al-iman, kwamba subra ni nusu ya imani. Lianna al-imana nisfani, kwa sababu imani ina mafungu mawili, ina nusu mbili. Sabrun, fungu la kwanza ni kusubiri. Wa shukrun, na fungu la pili ni kushukuru. Ile imani yako ya dini ile ina mafungu mangapi? Ina sehemu mbili. Ile imani yako ya dini ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sabru na sehemu ya pili ni shukru. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ajaban li amri al-mu'min, inafurahisha sana, inastaajabisha, mstaajabisho wenye kufurahisha, sio mstaajabisho wa mshangao. Ajaban, inastaabisha kwa furaha.
Ni jambo linafurahisha, ni jambo lenye kupendeza, li amri mu'minin, kunako jambo la muumini. Inna amrahu kullahu khairun, jambo mambo yake yote ni khairi. Muumini mambo yake yote ni nini? Ni khairi. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'mini, na hili haliwezi kupatikana kwa yoyote isipokuwa kwa muumini pekee yake. Mwingine hawezi, mwingine hawezi. In asabatuhu sarra'u shakara, akipatwa muislamu muumini na jambo lenye kufurahisha, jambo zuri linapendeza, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Furahi. Mfahamiane vizuri. Alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismail wa Ishaq. Nabii Ibrahim alifurahi kupata mtoto. Sawa. Kwa muumini akipatwa na jambo lenye kufurahisha anashukuru. Sawa sawa. Fakana khairan lahu, kule kushukuru inakuwa ni kheri kwake. Kushukuru kuna kheri gani? Wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Wa qalilu min ibadi yashkur, wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Wewe ukawa katika wale wachache ukapata ziada. Mfahamiane vizuri. Ukishukuru Allah anafurahi. Mja wangu nimemneemesha kidogo, ameshukuru. Sema nitakuzidishia. Kishukuru unafanya nini? Unazidishiwa. Kwa hiyo in asabatuhu sarra'u, akipatwa na jambo la kufurahisha. Mambo ya kufurahisha yako mengi, mpata kazi, mpata riziki nyepesi, mpata zawadi nzuri, umeamka na afya leo, watoto wako wako salama, ndio, na mazuri mengine mengi yale yanayokufurahisha wewe, ukamshukuru Allah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Basi kufanya hivyo khairan lahu, ni khairi kwake. Unakuwa abdan shakura, mja mwenye kushukuru. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ametufundisha kule, kama mnakumbuka, katika Qawaidul Arba, wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara, Allah kujalie uwe katika wale ambao wakipewa wanashukuru. Wa idha btuliya sabara, wakijaribiwa kwenye mitihani wanasubiri. Wa idha adhnaba astaghfara, wakikosea wanaomba msamaha. Hizi ni tabia nzuri sana, hazipatikani ila kwa muumini. Sasa Sheikh anasema wa in asabatuhu, Mtume anasema wa in asabatuhu dharraa sabara, akipatwa na matatizo na madhara anasubiri, fakana khairan lahu, na pia kusubiri kunakuwa ni kheri kwake. Shuf, katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam kataja vitu viwili, shakrun wa sabrun, kushukuru na kusubiri, na yote magumu, yote magumu, kushukuru na kusubiri. Allah amejalia kwenye familia mmezaliwa 10 na wewe ni wa kwanza wao. Baba kafurahi na watoto siku ile, wadogo zako wote akawapa zawadi nzuri nzuri nyingi, wewe akakupa kikofia chake cha zamani kimechoka. Unakipokea kwa kushukuru au unakipokea kwa kusubiri? Kwa kwanza nasema unapokea kwa kusubiri. Nitakuomba dalili lakini. Naam. Mwingine? Unapokea kwa kushukuru. Haya. Anza wewe.
Unapokea kofia imechoka kwa kusubiri. Kivipi?
Sitaki vibaya, nataka mimi kwa ndio kwanza. Sasa ila tulifanya subira, nifanyeje? Lakini mimi nitaenda kupata vizuri kuliko hivi hapa.
Unapokea kwa kusubiri. Maana dua ya kusubiri, alhamdulillah ala kulli hali. Au sio? Haya. Unapokea kwa kushukuru. Na wewe? Kwa sababu ni riziki yako. Haya. Nirudi nyuma kidogo. Katika mambo yanayofungamana na sisi wanadamu, ili ubakie katika mlango wa kusubiri, ni lazima uishi na sifa ya kushukuru. Ni jambo linafungamana na sisi wanadamu. Lakini kwa Mola wako unasubiri. Kwa nini unashukuru? Kwa sababu baba yako kama atakuwa ni mtu anayejua dini, anajua alhamdulillah ala kulli hali, hakuridhika. Ni basi tu. Hana budi limpate. Lakini ukasema alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihati, baba atakuuliza, yaani kikofia kimechoka, angalia wenzako wamepata kanzu mpya mpya, wewe unasema hivi, ipe faida yake. Hakuna kitu kizuri kama kupewa baba yako zawadi. Baba, mimi furahi sana kwa hii zawadi ulionipa, kwa sababu nimepata neema kubwa sana. Muonyeshi kama umepata kikofia kimechoka cha zamani. Baba ikiwa nimempa kofia imechoka kashukuru kiasi hichi, je, nikimpa mpya? Wewe ni rahisi kupewa ziada ya nyongeza kuliko yule aliyesema alhamdulillah ala kulli hali. Umeelewa? Kwa hiyo ishi katika maisha ya kushukuru. Kwa sababu gani unaambiwa ushukuru? Umepewa. Ulikuwa unatakiwa usubiri kama umenyimwa. Lakini baba akakupa, sio kunyima, akakupa. Isipokuwa tu umepewa kidogo kibaya cha zamani. Wenzako umepewa kingi kipya chenye thamani. Lakini wewe pamoja na kile pia ukafanya nini? Ukashukuru. Wewe ni rahisi zaidi kuongezewa kuliko ni wale. Bali wewe utapendwa zaidi kuliko ni wale. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ishi kuwa ni mja mwenye kushukuru. Ukipewa kidogo utashukuru, na ukipewa kingi utashukuru. Ishi hivyo, na Allah anawapenda watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kushukuru kuna nyongeza. Wewe umepewa, ukishukuru kuna nyongeza. Manake ungenyimwa ndio ungesema usubiri. Lakini umepewa. Lakini kidogo umepewa, kuna mwingine hicho kidogo pia hajapewa. Sijui mtakuwa mmenielewa vizuri. Na? Tayib, turudi hapa kwamba dini, imani ina nusu mbili. Nusu ya kwanza ni kusubiri na nusu ya pili ni kushukuru. Kwa Mtume amesema ajabu kwa muumini, mambo yake yote ni ya kheri. Linalompata muumini linakuwa nini? Ni la kheri. Akipatwa na matatizo, akipatwa na jambo la kufurahisha, anashukuru. Na kushukuru ni kheri kwake, kwa sababu kushukuru kuna ziada. Na akipatwa na madhara anasubiri, na kusubiri pia ni kheri kwake, kwa sababu kusubiri kunamfanya awe karibu na Allah. Tumefahamiana vizuri? Tayeb. Wadhukira hadhani almaqamani, zimetajwa hizi sehemu mbili. Hizi sehemu mbili zimetajwa fi ayatin kathira, zimetajwa katika aya nyingi. Sehemu mbili zipi? Makamu mbili zipi? Makamu ya kusubiri na makamu ya kushukuru.
Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Likulli sabarin, mwenye kusubiri sana, sio kusubiri kidogo, sabarin, mwingi wa kusubiri. Sawa sawa, shakurin, mwingi wa kushukuru. Kuwa mwingi wa kusubiri na kuwa mwingi wa kushukuru. Katika surati 7 aya 19. Wuridat, aya mfano wa hii iliyotaja kusubiri na kushukuru imepatikana fi arba'i mawadhi'i min alquran, katika maeneo manne tofauti tofauti ndani ya Qur'an. Fad-dinu wal-imanu nisfani, dini na imani ina nusu ngapi? Mbili. Nisfun sabrun, nusu ya kwanza ni kusubiri, wa nisfun shukrun, na nusu ya pili ni kushukuru. Fayaqulu man udhiya, anasema yule mwenye kuudhiwa, la antaqimu, manake si ndo kasubiri. Anasema kwa lisanul hali. Waarabu wasema kuna lisanul hali na kuna lisanul maqali. Lisanul hali afsahu min lisanul maqali. Lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Ulimi wa ile hali yako ya mazingira yako ya muonekano wako una ufasaha zaidi kuliko ule ulimi wa kuzungumza. Si mnanielewa vizuri? Ulimi wa kuzungumza ndo hapa mimi nazungumza. Alafu ulimi wa hali ni ule ulimi wa baada ya tukio. Nikoje? Mnyonge na huzuni au nimechangamka, nipo kawaida, kama sijapatwa na jambo. Lisanul hali hiyo. Shekhe anasema kwamba fayaqulu man udhiya, anasema mwenye kuudhiwa, la antaqimu, sipambani, sigombani na mtu mimi. Si anaudhiwa, anakorofishwa ili agombane, anaiambia nafsi yake. Nafsi inamtuma usikubali, usikubali, mwangalie huyu, afanya kadha, afanya kadha. Ya nani? Unaijua?
Yeye vioo.
Hakuna siku iliposuka zote mpya hapa. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo unaiambia nafsi yako la antaqimu, sipambani, bal asbir hatta uhafidhu ala hadha almaqam alazim. Sipambani, mimi nitasubiri mpaka niweze kuihifadhi hii nafasi yangu kubwa ya kunusuru nusu ya imani yangu. Walmanzilatu alaliya, na daraja ya juu min ad-dini, katika dini yangu, allati hiya sabru, daraja yenyewe ni kusubiri. Ukisubiri umehifadhi nusu ya imani yako, nusu ya dini yako. Kwa hiyo mimi sipambani, si shetani anakushawishi usikubali. Mwenyewe dhaifu huyu, unaweza kumpiga mara moja tu, amezidi huyu, mtie adabu kidogo. Shanifahamu? Kwa shetani anakushawishi na nafsi inapamba moto, na wewe unaiambia nafsi a mimi sipambani. Inakuchokonoa, mimi sipambani, nitabaki hivi hivi. Na kila unapozidi kuchelewa kwenye matukio ndivyo nafsi inazidi kufanya kushuka. Hamjawahi kujaribu? Hamjawahi kujaribu wakati mnashambuliwa alafu subiri nitafanya. Kila unaposema nisubiri, nafsi inazidi kupanda, inashuka. Inashuka. Usikubali, bado subiri kwanza. Bado subiri kwanza. Mara unaona jambo linafanya limeisha. Pale ningepigana pale nilikuwa nimeharibu kweli kweli. Kumbe jambo lenyewe lilikuwa hivi tu. Lakini kumbe ulikuwa unapambana na nafsi yako wewe ndani kwa ndani, unaambia mimi sipigani, nafsi inakwambia usikubali. Huo ni udhaifu huo, huo ni unyonge, uzezeta huo, ujinga huo, maneno mabaya mabaya. Hamna. Msubiri kwanza. Tumefahamiana vizuri. Asema shekhe, fala, mtu anaiambia nafsi yake, fala abdulu minha wala juz'an yasiran wala qadran qalila, sitoi kiasi kidogo wala fungu dogo, sitoi.
Hatta la ufawitu shay'an min hadhi, mpaka nisije kukosa chochote katika fungu langu, wa nasibi, na sehemu yangu, min hadhihi almanzilati allati hiya nisfu aliman, katika hii daraja ambayo ni nusu ya imani. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo unapokuwa unaudhiwa, basi yale maudhi unayofanyiwa usipopambana ukaendelea kusubiri, umehifadhi nusu ya nini? Ya imani. Lakini sio masala mepesi, sio masala mepesi. Chukulia anayekuudhi ni mkeo, chukulia anayekuudhi ni nani? Mkeo. Mwenyewe ndio umetoka kazini umechoka, umetoka kazini umechoka, umenunua mboga, unga upo nyumbani, kila kitu kipo nyumbani. Mwenyewe umechelewa kurudi saa 9:30, na bahati mbaya siku hiyo chai pia hukunywa, na mgahawani hukwenda, nitakwenda kula nyumbani. Alafu unafika nyumbani ndio mwenzako anaanza kuwasha moto. Ah, mama Abu vipi? Nilijisikia nimechoka nikalala kwanza. Mmeambiwa mtuvumilie. Ah, kwa hiyo walifanyia makusudi eh? Ah, sio makusudi. Na kuona ushapaniki. Mwenyewe wanafikiria na kuongezea lingine tena. Wanawake wa Kiswahili hawa. Kwa kweli kosea kujenga usikosee kuoa. Unasemaje? Ah, uendelea tu. Nitakuachia upike mwenyewe. Anakuongeza lingine. Sasa huyo mwanamke hapo ndio chakula chake nimwachie tu. Lakini inabidi sasa unataka ufanye maamuzi. Jana tu umesoma kule. Nusu ya imani. Leo vipi hapa bwana? Unajiambia mwenyewe hapo sasa. Kama uchukue maamuzi, manake umemwambia moja kaleta matatu. Alafu yote mabaya, alafu aisha kukosea. Alhamdulillah. Haya bwana. Pole, subiri tu. Sasa hivi kinaiva hichi. Anaanza kupika. 9 hiyo. Unaangalia saa na nusu. Unaangalia sana adhana ya alasiri. Sijala tangu asubuhi. Bora ningefunga mimi. Bora ningefunga bwana. Nikajua tu nimefunga. Maudhi au sio maudhi? Lakini mtoto wa watu maskini hukumpiga, hujamshika, hujamfokea, umuulize tu. Umuuliza mwenyewe kawaida tu. Mama Abu, ndo saa hizi kweli? Nilikuwa nimelala kidogo. Unafikiri mchezo tangu asubuhi nafanya kazi. Una kazi gani mtoto mwenyewe mmoja? Njoo na wewe siku moja ujaribu uzione kama ni ndogo. Bora niishie hapa. Maana kila ninapozidi kwenda ninapata lingine. Na Allah alinijalia huyu mwanamke anipime sasa. Nafanyeje? Nasubiri au nampa talaka? Zaidi. Nasubiri baba. Huwezi kutoa talaka kwa maudhi tu ya kibinadamu. Sio maudhi ya kutoa talaka, ni maudhi ya kuongeza mke wa pili tu. Basi. Yaani maudhi ya wanawake ya sampuli sio maudhi ya kutoa talaka wala sio maudhi ya kumpiga. Ni maudhi. Huyu mwanamke ana madhaifu katika upande wa chakula, lakini hodari wa kuandaa nyumba. Mwache endelee kuandaa nyumba yake. Tamtafuta mwingine hodari wa chakula. Tutafuta zako Salma kule na kule. Yeye aendelee kuwa mzembe wa chakula. Basi خلاص. Hamna ugomvi, lakini bado naangalia nyumba yangu, naangalia watoto wangu, endelea kuangalia watoto, endelea kuangalia nyumba. Utaendelea kuwa mke na mimi nitaendelea kuwa na subra. Tafuta mke wa pili unaoa.
Kwa hiyo umeamua wewe nikomoe, sasa naoa nikusaidie. Sikukomoi, nitakukomoa mwanadamu mwenzangu, nitakukomoa vipi bwana? Anayekukomoa wewe Mola wako tu, subiri. Kama usipofanya tauba na matatizo yako, haya shauri yako. Ila mimi kwangu nishakusamehe. Mimi sina matatizo na wewe bwana. Mimi nakuonea huruma mama watoto wangu, usiende motoni kwa ajili yangu. Utaenda na mengine sio ya kwangu. Ya kwangu nimeshakusamehe tayari. Kwa hiyo unazidi kuniumiza eti? Basi sisemi tena, nimenyamaza. Khalas. Lakini hawa viumbe bila kuishi nao kwa kusubiri, utahesabu kabati litajaa talaka. Chenielewa? Kwa sababu ndio hivyo. Kuna wengine wamekuja kupata dini ukubwani, nyumbani hakuna maandalizi. Kwa hiyo kalelewa kiuswahili uswahili kimtaani mtaani, ana yale majibu yamekaa hapa baina shafataini. Yako yani hayana tafakuri, yanalopoka. Umenikosea unaniambia hivi. Huyu nyumbani kwenyewe kuna makubwa. Nimwache. Tumefahamiana vizuri. Lakini maudhi kama haya ya kibinadamu situsubiri. Kuna yale maudhi ya dini, sema sisali. Usinikere, kila mtu na kaburi lake. Mbona kitanda chetu kimoja? Kitanda kimoja ndio kaburi yao tofauti? Haiwezekani. Kama kitanda kimoja lazima utaswali. Lazima utaswali. Ukitaka utaswali, usipotaka utaswali. Kwa hiyo nitakuwa nakusalia wewe, salia mimi hivyo hivyo, lakini utaswali. Yani kuna vitu hutakiwi kuvivumilia. Tabarruji, mambo ya haramu anafanya mwanamke, haya hapana, haya hii ni dini. Hii ni dini, hairuhusiwi. Yale maudhi yako wewe, Mtume alikuwa hapambani isipokuwa kwa ajili ya dini. Hamchukii mtu isipokuwa kwa ajili ya dini. Hakuwahi kumpiga mtu ila kwa ajili ya dini. Katika uhai wake Mtume alimuua kafiri mmoja tu. Na huyu kafiri alikusudia kumuua Mtume sasa. Na amekuja mubaraza, mimi namtaka Muhammad. Sitaki mwingine yote, nataka Muhammad peke yake. Lakini Mtume hakuwahi kupigana na mtu, hakuwahi kumpiga mtu, hakuwahi kumkasirikia mtu ila kwa sababu ya dini peke yake. Mpaka siku moja akaingia kwa Mama Aisha, Mama Aisha akamwona Mtume kakasirika. Hamna, huyu hana kawaida kukasirika. Hana kawaida ya kukasirika, hana kunikunjia sura, hana. Akasema a'udhu billahi min ghadabillah wa ghadabi rasuli. Nimekuudhi nini Mtume? Namwambia kuna pazia lako lina picha. Siku nyingine akaingia akamkuta Mama Aisha kapamba mwenyewe chumba chake, Mtume katoka safari, kapamba chumba chake vizuri, mapazia mpaka ukutani, pazia la mlangoni, dirishani. Mtume akaambia, hakuna kitu kama hichi. Mimi nimekuudhi nini Mtume? Allah ameturuzuku nguo kwa ajili ya kufunika miili yetu, sio kufunika mawe. Tulishuka. Na wewe mke wako kafunika ukuta wako na shuka. Kitambaa kizuri kuanzia mwanzo ukuta mpaka mwisho. Ushawahi kutoa? Nitamuudhi mke wangu. Utamuudhi mke wako na khalif sunna. Kwa hiyo katika dini hakuna ile unajua nitamwambia baadaye. Hii ni dini. Pale pale mwambie hapana mke wangu hii haramu, acha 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 acha. Acha haramu sifahamu. Sawa sawa. Yaani Mtume hakuwahi kulinyamazia kosa na wewe usilinyamazie kosa la mkeo. Lakini katika mambo ya dini, lakini katika mambo ya maisha tu haya, kachelewa kuweka maji ya kukoga, kachelewa kupika chakula, chumvi nyingi, chapati imekuwa ngumu. Haya mambo ya kuvumilia. Mke wangu, chapati yako ya leo tamu, kumbe imejaa chumvi. Lakini hutaki tusigombane kwa hili, unakula kidogo sasa, mbona umeacha sasa? Basi tu nimetosheka. Na kesho akapika tena hivyo hivyo, na kesho kutwa akapika hivyo hivyo. Na mke wangu, hebu punguza chumvi kwenye chapati hii. Ndio maana unaziachaga eh? Basi. Lakini kwa lugha nzuri, au sio? Kwa hiyo tusigombane na wake zetu kwa haya mambo ya kimaisha ya kawaida. Tugombane na wake zetu kwa ajili ya dini. Tunafahamiana vizuri eh? Hata mtoto wako, baba leo amefoka kwa ajili ya nini? Ya dini.
Kwa hiyo dini isichezewe, sunna isichezewe katika nyumba yako. Watoto wawe na adabu na dini na mama yao wawe na adabu na dini. Kwa hivyo unapokuwa unasubiri, unajua hapa ninalinda nusu ya imani yangu. Usikubali kupoteza nusu ya imani yako kwa sababu ya mwanamke. Makofi, ngumi, mateke. Unafanya mazoezi kwa mke wako? Usifanye kitu kama hicho. Usifanye mazoezi kwa mke wako. Ukajifunza kupiga ngumi. Kujifunza sijui kupiga mateke. Hapana. Umeelewa vizuri? Tayeb. Hatua ya kupiga ikifika, tuna adabu zetu za kupiga. Lala chini, fimbo tatu zimetosha. Sio mara kofi, mara kichwa. Hapana. Usifanye hivyo kwa mkeo. Alafu baadaye unamwambia mama fulani geukia huko. Sioni kwa mpiga asubuhi. Sasa unamwambia geukia huko kufanya nini? Huoni haya. Wakati unampiga asubuhi unajua sio hautamhitajia. Hapana, sisi tusifanye hivyo. Sawa jamani? Lakini pia tukikuudhi kama sisi huku darasani ndio kawaida kabisa, lazima uvumilie. Huku inabidi uvumilie maradufu zaidi. Si ndio peponi kwenyewe huku? Lazima uvumilie. Sasa tukutolea mfano leo unazila na darasa, mimi siendi tena. Sasa wewe huwezi kusoma. Huwezi kusoma bwana. Lazima uvumilie. Tuendelee kidogo, au sio? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala athani ashara, jambo la 12, an yashhada anna sabrahu, ashuhudie, akiri na kutambua kwamba subra yake hukumu minhu ala nafsihi, ndiyo hukumu ameitoa yeye kuihukumu nafsi yake, kwamba nafsi yangu ninakuadhibu kwa kusubiri. Umeelewa vizuri eh? Akiri na kutambua kwamba ile kusubiri kwake kule ndiyo hukumu yake aliyoihukumu nafsi yake. Nafsi yako sina makosa mengi, sasa unaihukumu kwa kusubiri. Wa qaharun laha, na ndiyo kuitenza nguvu nafsi. Wa ghalabatun laha, na ndiyo kuishinda nafsi. Famata kanat an-nafsu maqhuratan, muda wote nafsi itakapokuwa imetenzwa nguvu, maghlubatan, imeshindwa katika maamuzi, lam tatma'a fi istirqaqihi, haitokuwa tena na tamaa ya kukufanya wewe kuwa ni mtumwa, haitokuwa na tamaa ya kukufanya wewe kuwa nani? Mtumwa wake, wa asrihi, na mateka wake, wa ilqaihi fil mahaliki, na anayeweza kukuingiza kwenye maangamio. Nafsi inakata tamaa. Mfano, inakutaka nafsi ikuingize kwenye hili, umeizuia, ama upo nje. Amua upigane, hauna kupigana. Fanya hivi, ama hakuna. Sasa unapokuwa umeizuia nafsi yako yale matakwa yake, manake si inaumia? Au hamjawahi kusubiri? Si unaumia? Kule kuumia ndio umeihukumu sasa, wewe ndio kifungo chako hichi. Sasa ile maumivu unasikia wewe mwenyewe kwenye mwili wako, lakini ndio unaiumiza pia nafsi yako. Ukishaifanyia vile sasa, ile nafsi lam tatma, haitokuwa tena na matumaini, haitakuwa na tamaa fi istirqaqihi, katika kumfanya yule mtu awe ni mtumwa wake, wa asrihi, na mateka wake, wa ilqaihi fil mahaliki, na kuweza kuimuingiza yule mtu katika maangamio. Inakata tamaa, usimuwezi tena bwana, mshindo. Wa mata kana muti'an, na muda ambao nafsi itakuwa ni yenye kutiiwa. Sasa amua, ukaamua, muti'an laha sami'an la minha, inasikilizwa, jibu, umejibu. Maqhuran ma'aha, Inakuteza nguvu wewe. Lam tazal bihi hatta tuhlikuhu, haitamwacha yule mtu mpaka itamwangamiza. Yani mfano wake, umekaa nyumbani, umekuja jirani yako mjinga mjinga, wewe baba mpumbavu wewe, mbele ya mke wako na watoto. Anamwambia nani? Nakwambia wewe na madefu defu yako. Nafsi nakwambia kamata kidogo mtie adabu. Kidogo mtie adabu. Wewe mwanamke mtulie wewe. Tulia mwenyewe kama ulivyotulia kwenye sura mama yako. Basi nakwambia hebu simama kidogo. Unasemaje? Si ndio unavyozidi kuitii inakupeleka sasa. Na kale kamama na kenyewe kanaongeza mdomo. Haleti maneno ya upole, analeta maneno mazito. Alafu kisheria amenifuata nyumbani kwangu eh? Kwa hiyo nampiga alafu namshtaki. Namkamata kofi kofi kofi. Umenipiga. Si umenifuata nyumbani kwangu? Alafu naenda kwa mwenyekiti. Kaja kunifanyia fujo huyu. We mama umenifanyia fujo utamlipa. Unaona nafsi ilipokupeleka? Yaani imekuanzia kidogo kidogo, umeitii, umeisikiliza, umeifuata, umeingia kwenye maangamio. Umeenda kumpiga mama wa watu, mama mwenyewe kabakiza sasa siku mbili afe. Umeshaona eh? Homa. Homa homa na wewe. Homa ya makofi ya jana. Kesho kutwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehe umeua. Kafa na ugonjwa wake, ulimpiga wewe. Sasa yote imekuingiza kwenye maangamio nini? Umeisikiliza nafsi, umeitii nafsi. Kwa hiyo muda wote ambao Sheikh anasema wa mata kana muti'an laha, muda wote mtu atakuwa ni mwenye kuitii nafsi, sami'an minha, mwenye kuisikiliza nafsi, maqhuran ma'aha, tena imemteza nguvu, lam tazal bihi hatta tuhliku, haitomwacha mpaka imuangamize. Hii ndio tabia ya nafsi, haikuachi mpaka ikuangamize. Au tadarakahu rahmatun min rabbih, au salama yake zimuwahi rehema za Mola wake. Zikikuwahi rehema za Mola wako, hapo umeponea chupu chupu. Maana ile umesimama kwenda kumpiga, kaitokea jamaa, tafadhali bwana, tafadhali tafadhali, mwache. Ndio rehema za Mola wako hizo. Lakini ulikuwa unakwenda wewe. Alafu umeacha kumpiga, alikuwa na kutukana, kageuka nyuma kaanguka. He? Yule mama kaanguka tena. Angenifia. Angenifia. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma kuna bwana mmoja mlevi kaenda kumnywea pombe jamaa. Si ndio anafanyaje? Yule nikakunywee. Kaenda kamnywea pombe jamaa. Sheikh alikuja alimtukana. Alimtukana. Yule bwana akavumilia, katoka, anamfuata tu. Kamfuata tu mpaka anakaribia kufika kwake, yule mlevi anamtukana tu. Yule bwana si akamsukuma. Akamsukuma. Kwenda hapo, la la la. Ile kumsukuma jamaa chini. Chini hajainuka. Kibya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takimbilia wapi? Sababu ya kifo chake ulimsukuma, ulimpiga, hujamsukuma. Polisi hawakubali. Ulimpiga wewe. Jamani, sijampiga. Yule bwana alikwenda jela miaka 7. Jela miaka 7. Alimwacha mtoto wake ananyonya, akakuta binti yuko darasa la pili. Hii sio ya kuambiwa, hii ya kuona. Umeona madhara haya. Na kweli hakumpiga, alimsukuma tu. Maana jamaa katukana kaona kama hatosheki, bora akamvae yule bwana akamsukuma. Ule kumsukuma kaanguka kaanguka. Sasa huyu bwana lau kama kule kule angemwepuka, kaanza matusi yake, Hebu nimkimbie huyu bwana. Yangemkuta yale. Lakini alikuwa anatafuta kwamba nikimpigia barabarani nitaonekana sijamtendea haki. Nimepigana hadharani. Ngoja tufike mpaka nyumbani afu aendelee nimtie adabu vizuri. Kumbe mjamaa zimebakia dakika 15. Kufika kwake zimekamilika. Kumsukuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na pambo zake kafa. Miaka 7 jela alikwenda yule bwana. Hayo ni ya kidunia. Lakini usiitii nafsi, usiisikilize nafsi, nafsi yako isikushinde. Tumefahamiana vizuri? Tulishashindwa zamani, au sio? Manake moja katika tabia za kizushi, sisi wote bwana ni wakosaji. Ah, wewe ndio mkosaji, wewe mlioka mimi mkosaji. Mimi simo. Wewe una matatizo yako wewe. Kwa hiyo jiseme mwenyewe. Sasa sisi wote hapa nani hajapiga ramli? Ah, wewe ndio mpiga ramli, endelea na ramli zako. Sisi wote hatumo hapa. So sema eti wote tulipitia huko. Kwani kila mtu alikuwa mzushi alipitia kwenye ramli? Kila mtu aliyekuwa mzushi alipita kwenye uzushi. Kuna mtu mzushi wa kuzaliwa tu. Hajui mambo ya kibida. Ukimwambia bida kwanza haelewi bida ndio nini. Haelewi mpaka ufafanulize. Ah, kumbe ndio hiyo. Shinifahamu vizuri. Sasa kuna baadhi ya watu wao wakitoa mifano anajijumlisha yeye, anawajumlisha. Wewe kama unajijumlisha, unajijumlisha mwenyewe tu. Sisi wengine hatumo. Nani hajampiga mke wake hapa? Ah, kuna kupiga kuna tofauti. Wewe piga mangumi, mimi nimepiga fimbo. Mwambie mke wangu lala chini, na hapo nilisha muhama hajasikia, nikamfanyia hivi hajasikia, nikampa nasaha hajasikia, tukakaa baraza hakusikia. Hebu lala chini kidogo. Na inapokuwa ni katika kufuata sheria wala haguni, analala mwenyewe. Yaani mzuri wa jambo ukiliendea nalo hivi kwa mtiririko wake. Siku ukimwambia lala chini, hakwambii silali, a. Unamuona huyo analaza matako chini, unakamata bakora ya kwanza, ya pili. Hainuka. Analia hapo. Yameshaisha. Lakini unapotaka kupitia hizi njia za mkato sasa hizi za Kiswahili, ndio hapo unafikia niguse uone. Na kweli ukimgusa kwa mwenyekiti wa mtaa. Ustazi kapelekwa kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa mwenyewe ndio huyo mwanamke mwenzake. Amefanyaje? Amekupiga. Ah, ndio hawa tunawatafuta sisi hapa. Unapelekwa dari dari. Na ukifika mahakamani unamkuta mwanamke mwingine. Ah, ndio nyie, tutakutolea mfano wewe. Miezi 6 jela. Mke wa kwako miezi 6 jela au faini shilingi milioni 1. Jamaa zako watoa milioni 1 pale ndio unarudi nyumbani na mke utaendelea kuwa naye. Na ukithubutu kumwacha piga pasu. Kanyumba kenyewe kamoja. Sasa mkipiga pasu utaenda kulala wapi? Haya bwana, basi tuishi hivyo hivyo. Si maisha wanaishi baadhi ya watu haya maisha. Maisha magumu sana kwa sababu wameacha njia za dini. Kwa hiyo watu tusikubali nafsi zetu zitushinde. Tumefahamiana vizuri? Sheikh anatuambia hivi, huyu kama hazikumdiriki rehema za Mola wake anaingia kwenye maangamio. Falaula lam yumkin falau lam yakun fi sabri illa qahruhu linafsihi wa lishaytanihi, lau basi ingelikuwa katika sabru ni kumshinda nafsi ile na kumshinda shaytan, fahina idhin yadhharu sultanu alqalbi, basi hapo ukifanikiwa ndo utaonekana ule utawala wa moyo, moyo wenye thabati. Watathbutu junuduhu, na watathibiti wale majeshi wako ambao ni majeshi wa nafsi sasa, waliokuwa na kuzuia kukusaidia wewe kupambana na nafsi. Wayafrahu, na mtu atafurahi, wayaqwa, na moyo wake utakuwa na nguvu, wayatrudu aladuwa anhu, na ataweza kumfukuza adui kwake. Taaliki ya Sheikh inasema hivi, hadha aidan min al-umuri al-mu'inatu ala as-sabri, haya pia ni mambo yenye kusaidia katika kusubiri, ala adha al-khalqi, juu ya maudhi ya viumbe. Annaka in sabarta ala adhahum, Ni kwamba wewe unapokuwa umesubiri juu ya maudhi ya watu wanaokuudhi, kana sabruka ala adhahum intisaran minka, kule kusubiri kwako ndo kutakuwa nusura yako, ndo kutakuwa ulinzi wako, ala nafsika, juu ya kuilinda nafsi yako. Wa kanat laka sulta wa tasarruf, na nafsi wewe utakuwa umepewa sasa utawala na kuipangia matumizi, bikhilafi almuntaqim, kinyume na yule ambaye anapambana, fa innahu munsaqun waraa ma tatlubuhu wa tad'uuhu ilayhi, yeye atakuwa ni mtu mwenye kuvutwa na kuburuzwa nyuma ya yale yanayotakwa na nafsi na yale yanayoombwa na nafsi. Man talabat min talabi at-tashaffi wa intiqami wa ghairi dhalika, katika kutaka kulipiza na kuonyesha yale yatakayofuatia baada ya hilo. Maana yake ni kwamba siku zote mtu atakapokuwa ameisubirisha nafsi yake juu ya maudhi yanayofanyiwa na wanadamu wenzake, basi atakuwa ameilinda nafsi yake. Si umeelewa vizuri? Ukitaka kuilinda nafsi yako ni kufanya nini? Kusubiri juu ya maudhi unayofanyiwa na watu. Utakapokuwa umesubiri sasa, wewe ndio utakuwa mtawala wa nafsi yako. Unaipangia, nikae au niondoke, ninyamaze au nikae tu hapo nimtazame tu. Yaani unaipangia nafsi yako sababu ushaweza kufanya nini? Ushaweza kusubiri. Mtakuwa mmeelewa kipengele vizuri. Mke wako amekujia juu, mko chumbani, mwenyewe ndio umerudi upumzike, umechoka maskini, mtoto wa watu, umechoka taabani na kazi, unarudi nyumbani ukapumzike, unamkuta Bi Fatuma na yeye ndo kacharuka, nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Unapanda tu kitandani na yeye ndo anakuja, naomba usilali kwanza, hebu inuka mara moja. Kuna nini jamaa, sitaongea asubuhi, mimi nimechoka. Inuka bwana, mimi wewe ongea, mimi nimekwambia inuka. Unainuka unakaa, anaanza kufungua kaseti, unasikiliza mpaka unasinzia. Nakwambia wewe, anakutikisa sasa hivi. Sasa usiku nyumba zenyewe za kupanga hizi. Nimfanyeje huyu mwanamke mimi? Ananyanyua sauti. Bwana, basi punguza sauti, watu wamelala saa hizi usiku. Hey, umezidi kunyanyasa. Maneno. Sasa ukishaimiliki nafsi yako unaipangia tu. Usimjibu. Muda wake ni kunyamaza. Unanyamaza. Si nimekuuliza wewe? Si nimekujibu. Unajibu unavyotaka. Nijibu unavyotaka mwenyewe. Nitakujibu kesho, saizi ya usiku sizungumzi. Anakuvuta, anakukokota, anakuvuta, anakukokota. Mwenyewe unakuwa zezeta, au sio? Hujui kusema, hujui kupigana, hujui chochote. Si mnaelewa vizuri? Unaweza hiyo subira hiyo. Lakini ukishaweza kusubiri, manake ile nafsi yako wewe ushaimiliki. Yaani ukishaimiliki nafsi unaipangia sasa. Amekuvuta umesogea, amekusukuma umekwenda. Amekupiga kofi umtazama. Yote. Anakuona mjinga kweli kweli, unamwacha tu. Sawa? Unaweza? Lazima uweze. Si unataka uimiliki nafsi? Unajua ukiwa na hasira ukipiga kofi sio kofi la kawaida. Na wewe anakuudhi yule umpige. Yaani shida yake umpige tu. Anajua hawezi kupambana na wewe, lakini kile kishetani cha kike ndio kimemkaa kwenye kichwa. Mishipa ya fahamu ishasimama.
Mungu sio muda wa kupigana. Basi mwenyewe akishamaliza kutukana, anakutukana Sasa hapa kuna nusu yangu ya imani hapa. Hapa najua niisubirie ikamilike, bakia vile vile. Lakini pia hapa natakiwa hii nafsi niitawale, mimi nitaiendesha. Unaongea na nani? Naongea na wewe. Na wewe ndo kwanza unazidi kuiambia nafsi yako subiri tu. Basi mpaka inatokea mwenye nyumba anakuja kuwagongea. Odi odi odi. Mzee vipi huko kuna nini? Salama tu bwana. Hamna tabu. Maana nasikia kelele tangu saa 2 basi saa 4 hii hamjalala jamani. Kuna ugomvi gani tena? Mama fulani. Huyu mwanaume mpumbavu huyu. Mzee vipi bwana? Mzee wewe kalale tu, wewe usiwe na wasiwasi. Nenda kalale, pumzike. Haya tuachie wenyewe tusamalize. Huyu ni mke wangu na mimi ndio mume wake. Wewe kapumzike kalale. Hatuhitaji baraza sasa. Mzee kalale kalale mzee. Mama tuingie ndani. Ingia mwenyewe. Tutalala hapa hapa. Unaingia zako ndani, unaacha mlango wazi, unaenda kutawadha, unalala. Unaweza? Mpaka siku ya tukio ndio tutajua unaweza. Hapo tutujibu tu. Sio kusubiria siku ya tukio tusipati kesi. Unaweza? Eh? Lazima uweze, lazima uweze. Sio somo lenyewe hili, lazima uweze. Hapana kunyanyua mkono kumpiga, bado wakati wa kupiga bado. Ukimpiga pale hawezi kuelewa, hujamtia adabu huyu, hawezi kupanda, hawezi kurekebishika, sio muda wake ule kabisa, sio muafaka. Muache. Kesho asubuhi mmeamka, mwenyewe umeenda kununua vitumbua, umeleta. Sukari umeweka. Majani ya chai umeweka. Leo tengenezea watoto chai bwana. Tumbua hivyo hapo. Mwenyewe umetoka, umeenda afu umerudi sasa. Mtoto anakunywa chai, yeye na watoto wake wamefurahi. Zile pressure zake za usiku zishapungua, unamwangalia. Na vipi mko salama wote? Hamna tabu yote. Mboga mchana ipo. Hii mtaongezea ipo na hii mtaongezea hii kama kuna kitu kingine kimepungua. Unamtafuta tu huyu. Si ni mama wa watoto wako au si mama wa watoto wako? Mama wa watoto wako huyu. Unaenda. Mrudi kula chakula cha mchana. Hasira zake hazijaisha, hajakuwekea. Vipi, hamna chochote? Usiniulize. Bado ziko 80% mpaka zifike 50. Namwacha unakwenda zako tena. Siku hizi mama ntilie wanatembeza mpaka ofisini kwako. Hawana haja uwafate. Wanakuja hapo hapo na kibakuli chao, ewa chakula cha mchana tukuletee, lete. Siku hizi kwenda kwa mama ntilie unataka mwenyewe tu. Lakini ukikaa wanakuja wenyewe. Wanatembeaga kabla ya saa kula, unatembea wachukua oda. Na wewe ushakosa nyumbani, unakuja unaweka oda unakula. Umerudi nyumbani sasa, hasira zake zimekwisha, unakuta kakuwekea cha usiku. Unakula chakula chako sasa, huu ni muda wa kulala, hakuna muda wa kuongea. Kupumzika, tutazungumza naye asubuhi sasa. Kiamka asubuhi, mafulani nataka kwenda kazini lakini kuna jambo nataka nikuulize. Choo kidogo. Hivi wakati unanitukana ile usiku ulikuwa ni wewe au masikio yangu yalikuwa hayaelewi vizuri? Basi shetani tu alinipanda, nisamehe mume wangu. Sawa, nakusamehe lakini nitakuchapa fimbo hizi mbili. Moja ya kwako, moja ya kwangu. Kama umeamua hivyo lakini Mwenyezi Mungu ametuambia tusameheane. Leo umemjua yupo eh? Sasa ungekufa ile juzi ingekuwaje? Nisamehe mume wangu, nitajirekebisha. Hapana, mimi bwana sikusamehe kabisa. Kwa hili yale matusi yale nilikuwa ninayavumilia tu, kwanza tuzungumze vizuri ili ujue nakwambia nini. Lazima nikuchape. Basi nimelala. Inuka, nimekusamehe. Usirudie siku nyingine. Je, huyo mke wako atakuja kukuudhi siku nyingine? Hamna. Hebu jaribuni kwanza. Hebu jaribuni kwanza. Na hapeni dawa hii. Msione watu wanazeeka mkafikiri kina mzee Haji wana Ndio dawa hizi wazee wanakuwa nazo hizi. Lakini wewe umeoa jana, leo ngumi, baada ya mwezi ngumi, baada ya mwezi mzee bondia. Tatizo nini? Mwanamke mwenyewe asikii huyu, wewe unasikia? Sasa kwa masikio yako ndio umepewa yeye, sasa inakuwa mtihani. Kwa hivyo tujitahidi kuzimiliki nafsi zetu. Huu ni upande wa maudhi haya ya hawa viumbe tunaishi nao katika majumba yetu. Lazima tuwavumilie. Na mnaweza mkashangaa kwa nini nasisitiza sana hili jambo. Kila nikizungumza mimi nataja wake wake tu. Kwa nini? Hamjajua? Mimi nataka mkatulie mnenepe. Mimi najua yani mwanamke wako akikulewaza wewe lazima utanenepa tu hata kama haumi. Utanenepa tu. Watu wanakonda kwa maudhi. Wanakonda kwa maudhi. Mtu akipiga peke yake anasema peke yake la hula wala quwwata illa billah. So afanya adhkari huko kazidiwa. Yaani anatafuta njia, nakimbilia wapi? Nikitoa talaka tunagawana. Sasa itakuwaje? Lakini haya sio maisha. Idfa billati hi ahsan. Ondoa mabaya kwa kufanya mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamid. Maneno ya Allah hayaendi patupu. Sheikh ametuambia katika jambo la 10 kwamba Allah, katika jambo la 11, Allah ni mtetezi wa waumini. So unataka Allah kutetee, basi usiipoteze ile nusu ya imani. Ilinde alafu upate utetezi wa nani? Wa Allah. La mwisho, sheitani anapotaka kukuvuta wewe, anakuvuta katika mlango wa shahawati na mlango wa shubuhati. Milango mingapi? Shahawati na mlango shubuhati. Sasa hapa kwenye shubuhati wengi tunafeli sisi watu wa sunna, kwa sababu tunashindwa kujua kama hii ni shubuha ya sheitani. Maana Allah ameruhusu upige, unatumia shubuhati yako, unapiga, mwisho wake unaharibu. Kwa hiyo epuka hizi shubuhati za sheitani. Nenda kwa hatua. Nenda kwa nini? Nenda kwa hatua. Lakini pia jifundishe kwamba kuna baadhi ya wanawake ni wagumu kuelewa. Yaani hawezi kuelewa kwa siku moja wala hawezi kuelewa kwa siku mbili. Anaelewa baada ya wiki. Anaelewa baada ya wiki. Basi mpe wiki hiyo hiyo. Stahimilia tu, waumia tu, kwa sababu si ushakuwa sultani wa nafsi yako, wewe ndio mtawala. Kwa hiyo lazima utaitawalisha nafsi mpaka wiki moja itapita. Alafu utakae naye chini utamwambia. Si mmenielewa vizuri? Mlango wa pili ni mlango wa shahawati. Mlango wa shahawati silaha zake ni mbili tu. Al-yaqin. Siushe kuwa na subra. Unatakiwa uwe na nini? Na yaqin. Ukiweza kushika vitu viwili hivi, basi sheitani unamshinda. Amekuleta katika mlango wa matamanio. Mwanamke kapita, akuvutia, nafsi ikaanza kupata tabu. Kwanza subiri kwenye yale maasi, usiendelee nayo. Lakini pili, kuwa na yakini, nikisubiri nitampata mzuri kuliko huyu. Sawa sawa, eh? Lakini pia mke wangu anafanana na huyu, lakini huyu hana ziada ya mke wangu, kwamba yeye ana ziada mbili, ana matiti manne, ni mawili yale yale. Kwa hiyo hata mke wangu pia yuko nayo. Kwa hiyo ukisubiri ukawa na yakini, basi utafanikiwa kuidhibiti nafsi yako katika shahawati. Watu wengi wanafeli kwenye shahawati. Juzi nimepewa kesi, nasema hili kwa sababu nimepewa kesi juzi. Kijana mmoja kamtongoza mke wa mwenzake. Yule mwanamke ananisekea ile kesi, mimi kichwa changu kama kinakataa. Kwani yeye ana mke sasa? Sasa kwani wewe na mke wake mna tofauti gani? Sasa mumewe hajajua.
Anauliza kama mume wake akijua inakuwaje? Ngamba sasa kwa nini umemjibu? Wewe usingeenyamaza. Lakini swali likawa linakuja, yaani ameanzaje? Manake ameshindwa kusubiri. Amekosa yakini. Amefeli. Amefeli. Sasa tusikubali kufeli. Tusikubali kufeli. Yaani zingatia, mwanamke yoyote duniani hana tofauti na mkeo. Si umeelewa vizuri? Mwanamke yeyote duniani hana tofauti na mkeo. Kwa hiyo alichonacho yule mkeo pia yuko nacho. Subiri, usiingie kwenye maasi. Yule kijana hakutosheka, akamtumia picha eti anamuonyesha uume wake. Sasa huu ulevi umekuwa mlevi wa kupindukia kiasi gani? Yaani nilikuwa natamani wakati ninaambiwa ile kesi, natamani nikamdiriki. Lakini man satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Kamwambia mstiri huyo. Baada ya kuniambia mimi usimwambie mwingine. Futa hizo, futa na hizo picha, futa na kila kitu, usipokee simu yake wala usijibu meseji zake. Muache kwanza. Huenda akisikiliza mawaidha pia misikitini, Allah atamjalia akaelewa. Lakini haya ni maradhi yanawakumba vijana kwa kiasi kikubwa sana. Kama mke wako mmoja mtoto, si unao mke wa pili? Unao mke wa pili? Kiwa mke wa pili, mke wa kwanza si mrefu mnene. Wa pili usioe mrefu mnene. Oa mfupi mwembamba. Umeoa wa pili mfupi mwembamba bado pia. Badilisha. Mnene mfupi. Badilisha tu. Lakini hakuna haja wewe uanze kuhangaika. Unahangaika na kitu gani? Chukulia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba hawa wanawake akawaleta hapa duniani. Halafu hivi mke wa mlevi na mke wako wana tofauti? Na? Si wote ni wanawake? Mke wa tajiri na mke wa maskini wana tofauti? Si wote ni wanawake? Huyu mwanamke aliyeletwa wa kuchangia. Huyu mwanamke, kwa nini usisubiri huyu ukampata yule? Kwa nini usimsubirie huyu ukavumilia? Huyu sio halali kwangu, siruhusiwi, ukaacha, ukasubiri yule special wa kwako. Allah kukwambia inna ansha'nahunna insha'a, tutawaumba upya wanawake, hawatakuwa hivi. Hawatakuwa hivi, wako ovyo ovyo tu hivi. Wako ovyo ovyo unachanganyikiwa, je, wakiwa wenyewe utakuwaje wewe? Vumilia. Hebu achana na hawa wanawake, waache na uwatambue kuwa ni wanawake. Na yule unaye mmoja wako nyumbani anakutosha. Subiria wale kule. Allah akasema inna ansha'nahunna insha'a, tutawaumba upya wanawake. Lakini hajatuambia wanadamu kwamba sisi wanaume atatuumba upya, akasema wanawake atawaumba upya. Tena insha'a ni kuanzisha kitu katika umbile jingine kiwe vizuri zaidi, alafu faj'alnahunna abkara, tutawafanya kuwa ni mabikira wote. So mabikira urban atraba, watamu kwa waume zao. Anakwambia Allah mtamu, wewe acha wewe, anakwambia msanii, anakwambia Allah. Acha wewe, anakwambia sijui malaya gani sijui, Anakwambia Allah mtamu kwako huyu. Lam yatmithuhunna insun qablahum wala jannu, hawajaguswa na yoyote jini wala mwanadamu. Unaanza wewe mwenyewe, na kila siku yuko bikira yule. Unachanganyikiwa na huyu hohehahe tu, Hapendezi mpaka kakae bafuni masaa mawili, hapendezi mpaka akasugue mguu kwenye jiwe saa mzima, mpaka akija kutoka masaa matano ndo anakuwa mtu yule. Anakuchanganya, anakuchanganya, mtu anatema mate, ana makohozi, ana mafua. Wanaume gani washindwa kuvumilia wanawake tuko nao hapa jamani? Jamani, Kule kuna wanawake hawatemi mate, hawana mafua, hawatoki jasho. Huyu ananuka kipua kikwapa, mpaka pake perfume ndo ananukia. Yule wa kule ananukia mwenyewe original ananukia hivyo hivyo. Mtume anasema ule mtandio wake tu ukining'inizwa hapa duniani, dunia nzima inanukia. Wewe kwako akipaka perfume hata chumba cha pili hawasikii. Unachanganyikiwa kweli kweli. Wewe sunni wa sampuli gani? Salafi gani wewe? Salafi shida kwa subra na hawa wanawake hawa. Hem tusubirini jamani. Hem tusubirini jamani. Sawa jamani? Tusubirini. Hebu hizi kashfa zibakie kwa wale, changanyikeni huko. Sio kwenye safu zetu, safu zetu ziheshimike jamani. Sisi tumebeba dhamana ya dini. Tumebeba dhamana ya sunna. Yaani tukio likiwa kwako dogo lakini litakuwa kubwa mno. Aibu ikiwa kwako ndogo itakuwa kubwa mno. Hebu istiri dini basi. Acha tabia za kupiga wanawake. Acha tabia za kuingia kwenye faragha faragha za shubuhati. Acha hizo. Acha watu wakose ya kusema. Wakusingizie, sio uonekane. Mmenielewa jamani? Na nyinyi vijana hamjaoa, muone haraka haraka. Oeni haraka haraka. Wewe mwambie mamako akutafutie mchumba wewe haraka haraka. Vijana ambao hamjaoa oeni, ushaoa. Alafu unatusalisha hapa afu huna mke. Fanya haraka uoe, fanya haraka uoe. Umeelewa? Fanya haraka uoe. Nyie ambao hamna wake oeni haraka haraka. Hatutaki kusikia aibu sisi. Wewe umeshaoa? Fanya haraka uoe. Fanya haraka uoe. Vijana wewe Saidi, fanya haraka uoe. Umeelewa? Hatutaki kesi sisi. Hatutaki kesi, hatutaki lawama. Oweni, mtulizane. Msubirie akhera. Sawa? Ukiwa msimbi hata watu wanaogopa kukaribisha nyumbani, kutuma nyumbani pia watu wanakuwa na mashaka mashaka. Kuna mabinti. Usimtume, kuna mabinti kule. Sasa mpaka watiliwe mashaka kutumwa kwa nini shekhe? Kwa nini usiwe huru na wewe? Kwa hiyo mimi naombeni vijana oweni, lakini pia vile vile sisi ambao tushaoa tuwe makini, tusijiingize katika kashfa na shubuhati, lakini tuwe na subra. Tuishini vizuri na wake zetu. Sawa jamani? Tuwavumilieni wake zetu katika mambo haya ya kimaisha, mambo ya kidunia, lakini sio katika dini. Nakusudia katika mambo ya kini, ya kidunia. Tusipati kesi sijui ya nyanya, kesi ya vitunguu, kesi za mboga, hizi achana nazo. Sawa jamani? Mke wangu mwizi, muombe dua aache wizi. Kuna wanawake wengine wadokozi wadokozi. Mvumilie. Ile uliiba nimekusamehe. Ile uliiba, mimi sijaiba. Ndio haujaiba lakini nimekusamehe. Wewe unajua kaiba yeye tu. Si mko wawili. Shaona? Lakini baadaye atakuja, mume wangu nashukuru bwana. Nilipokuwa msichana nilikuwa naiba kweli kweli. Lakini alhamdulillah nimeacha. Wavumilieni wake zenu. Tumefahamiana vizuri. Hata mkifa wakumbuke na mengi. Jazakumullahu khaira. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.